Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hawa vijana unaona wanaendesha leo bodaboda, wape miaka 15. Bodaboda inaleta kifua na limonia. Watu wote waliokuwa Mererani miaka 20 30 iliyopita walikuwa wanaendesha pikipiki ndio wagonjwa, ndio clients wa Kibong'oto hospitali, kwa sababu upepo unaua mbavu, bodaboda inaumiza mgongo. Manake ni kwamba ukiwa na serikali inayojali huwezi kuuita bodaboda ni usafiri wa public. Bodaboda sio usafiri wa public, ni serikali imeshindwa, serikali imefeli. Bodaboda sio usafiri kabisa wa public, serikali imefeli. Watu wanakufa kila siku, watu wanaumia kila siku. Hakuna mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba hata bodaboda wanapata leseni. Mimi hapa sasa hivi naweza nikaondoka na nyie, nikaingia benki nikachukua hela, sijui kuendesha pikipiki, nikanunua pikipiki kwenye duka la Mchaga, nikaanza kuendesha pikipiki wakati sina leseni. Hakuna hata utaratibu wa kuregulate kutengeneza mazingira safi ya hawa watu. Watu wanaendelea kufa. Unaacha kuwasema kwa sababu ni kundi kubwa, unawaambia hapana, mmefanywa kuwa maskini. Na mimi siko hapa kuja mimi sifanyi kazi hii kwa kumfurahisha mtu. Nafanya wito huu kupigania generation inayokuja. Watu wamefanywa maskini. Mtu anaamka saa 11 alfajiri, analala saa 7 usiku, anapata shilingi 7,000, ana mke, ana watoto, anataka kulipa bili ya maji, anataka kulipa bili ya umeme, ana insurance, anavunjika mguu, wanaanza kuchangishana kwenye magrupu ya WhatsApp. Serikali inajua hili tatizo kubwa, haijatengeneza hata utaratibu wa kuwa na special insurance kwa ajili ya bodaboda. Wanakufa, wanaumia, wamekuwa vilema. Bodaboda imetengeneza vilema wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi. Hii kazi, hii sio kazi. Hii sio kazi. Hii sio kazi. Lakini kwa nini imekuwa kazi? Huko kwenyewe zinakotoka hakuna usafiri wa bodaboda. Huko China, sijui Marekani, hakuna usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo mimi ninachosema, serikali inatakiwa iwatoe watu katika umaskini kwa kubuni mipango mbalimbali na maendeleo mbalimbali mashambani, viwandani, waweke uwekezaji. Hawa vijana wote watoke wakaajiriwe katika shughuli ambazo moja zitakuwa hata na kinua, na zitakuwa hata zina NSSF. Bodaboda anawekaje NSSF? Anaamka saa 11 alfajiri, hata kufanya parenthood hawezi. Kijana anayefanya biashara ya bodaboda masaa 17 kwa siku, na mke ni mama ntilie. Hawa watu hawawezi hata kufanya malezi bora kwa watoto wao kwa sababu hawana muda wa kukaa nyumbani. Unafikiri kesho kesho itakuwaje? Hawa watu lazima waambie ukweli kwamba mmefanywa kuwa maskini na umaskini laana. Na hii ni kwa sababu ya CCM. CCM kwa sababu nchi zote zilizofanikiwa hazijafanikiwa kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu, zimefanikiwa kwa sababu watu wamefikiria. Sasa mimi nimesema na narudia tena, kazi ya bodaboda sio kazi. Nilishtuka na niliogopa na moyo wangu uliuma nilipoona idadi ya bodaboda inazidi kuongezeka. Sio ushuhuda mzuri unapoona vijana wenye degree, wenye masters, waliomaliza la saba wana